On 20th January 2017 by the party who had lodged it, giving way for the procurement to proceed. And this procurement closed on 2nd of February this year. As per the provisions of the Procurement Act, the Commission proceeded to the next stage of evaluation of the bid. However, once more on the 22nd of February this year, a firm lodged an appeal with the PPRA as per the law, and the procurement process, this particular procurement process as we speak, has been stopped by the tribunal, by the review board. And the PPRA has directed that the matter be determined within 21 days. This system, this technological system, is critical for the success of these elections in August. It's urgently required to be put in place by March this year, to be used for voter verification process that shall commence on 10th of May to 10th of June, as per the law. The Commission regrets the delays in acquisition of this technology that ideally, according to international best practice, should have been in place 2 years before the elections. To mitigate against this risk that may undermine the entire process of the elections, the Commission has decided to cancel the KIEMS tender. The Commission has decided to cancel the tender awarded for the technology. The Commission will put in place alternative measures to ensure that this integrated electronic technology provided for in the election laws as amended by Parliament, Section 44, is in place by the legal timelines. And that on 10th of May, we shall have a system which will provide for verification of the register. In conclusion, I wish to say that the commissioners and I have affirmed our resolve to deliver a credible, free and fair election come the August 8th this year. Our clients are the people of Kenya, and we are determined to serve Kenyans to ensure and uphold the Constitution and ensure that we have a peaceful and fair election without fear or favor. And that is the oath of office which we took when we came to this commission on 20th of January this year. Thank you very much, and have a lovely afternoon.
Questions?
We are going for another meeting, maybe just 2, 3 at most.
Yeah.
Three questions, maybe.
My name is Judy Kaberia, Capital FM. I'm just wondering, there have been quite a number of applications that, of course, are directly touching on the preparation for the elections of the August 8th. How has this affected your work? I mean, and still you're assuring Kenyans that we are still going to have the election in August, August 8th. So how is this really affecting you?
I don't know what you mean by applications.
Court application.
Court cases. And that's what we are talking about here.
Yes, the court Yes.
We've talked about two matters.
Yes.
The ballot case was determined, and the court made a decision that we can re-advertise afresh. And I've just mentioned that we require to have ballot papers 2 months to the election date. We shall follow the procurement laws, and then the time we have remaining is sufficient to procure ballot papers. The other case I've mentioned is one on technology, which is still ongoing. It's a circus. You have vendors fighting out there, the vendor wars, which are trying to undermine our processes. And we as a commission are not going to allow individuals and people who are doing business to affect our processes. So that's why we are saying we are canceling that tender, and we shall use alternative means to procure the technology.
My name is Maxwell Kamunuas, Meru FM. I understand there was supposed to be a meeting between the Jubilee Party and the representative from the Commission today. Did you meet, and are you going to conduct the nominations for the Jubilee?
I think that meeting is still ongoing. I have not been, the Commission has not been briefed on the results of the meeting. It must be ongoing in another room within the Commission, and the results will be communicated when they come in.
Can you take the last one?
Marita from Citizen, we understand you're going to meet EACC now. Initially, you had given one of the regulations that EACC should basically vet and clear all aspirants. Do you still hold this view, and is it practical for them to vet thousands of aspirants in 2 short months?
On the issue of vetting, the law provides that it gives conditions for candidates to qualify for elections or to stand for electoral offices. One of the conditions that you must comply with the Leadership and Integrity Act. You have to be good moral standing and carry national values. And the body which is mandated to ensure that that act is complied for is the EACC. As per the law, the issue of clearance, actually the only element of clearance lies with the EACC. There's a particular form you have to fill, and after you fill the form, you lodge it. Then EACC will now communicate with the Commission. So those are some of the issues we are going to discuss. As you realize, this year we shall have very many candidates, and we want to find out logistics of how it will be worked out.
Sorry, that's our last question. Good afternoon. So let's go.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much. We'll give you a copy of the statement that the chairman has just read. So, can we have
Naam, mtazamaji, ndivyo hivyo hali ilivyo sasa kutoka kwa Tume ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC wameweza kutoa matangazo, na baadhi tu yale ambayo wamepata kuzungumzia ni kwamba watatangaza upya zabuni ya kuagiza bidhaa ambazo zitatumika katika uchaguzi mkuu ujao, zikiwepo karatasi za kupiga kura na vilevile zile stakabadhi ambazo hutumika kuandikia matokeo ya kupiga kura, na vilevile kutakuwa uagizaji wa zile bidhaa ambazo ni za kielektroniki ama mitambo ya kielektroniki ambayo vilevile itakuwa ikitumika katika uchaguzi mkuu ujao. Hakika mtazamaji, utakumbuka kwamba zabuni hiyo awali ilikuwa tayari imetolewa kwa kampuni moja inayojulikana kama Algarani kutoka kule Dubai, lakini ni kwamba kwa sasa kutokana na uamuzi wa mahakama ni kwamba ule uagizaji wa ile zabuni umeweza kutupiliwa mbali, na kwa sasa wameweza kutangaza upya kuwataka wale ambao wanaweza kutoa huduma hizo kuweza kuzifikisha pale. Sijui kama hilo linamaanisha kwamba Bwana Zekaria ni kwamba ile teknolojia yako kwa sasa inaweza kutumika ama unaona vipi?
Saizi vile nilisema kwa kweli haiwezekani, lakini napenda kuzungumzia mambo mawili ambayo mkubwa wa IEBC ameongelea pale.
Naam.
Moja yao ikiwa ya kwamba wataanzisha tena kandarasi upya kuchapisha yale makaratasi ya kupiga kura tena, ambayo najua ya kwamba kulingana na vile wamepanga itawachelewesha. Lakini kuna jambo nataka kulizungumzia la teknolojia.
Naam.
Unajua kwamba saizi IEBC inafanya na teknolojia mara tatu. Kuna ya kuandikisha kura, kuna ya kuvalidate kura, verification, biometric verification, na kuna ile ambaye ni ya kutuma results kwa the center where they are now streaming the results. Na hii teknolojia tatu zinajipeleka kivyake, ziko hazijawekwa mahali pamoja, na umesikia akisema kwamba kuna sheria inasema kwamba zinafaa zote ziunganishwe pamoja, na hiyo tenda ilikuwa imepewana tarehe 16 Disemba, kufika tarehe 28 pia ikakuwa challenged, na wameamua tena pia kufanya namna gani kuicancel. Kwa hivyo wataenda kuianzisha tena kiupya.
Wataanza upya. Naam.
Na hii inakuelezea kitu kimoja, wamekuwa wakiregister kura saizi, so inamaanisha kwamba bado kuna teknolojia ambayo inatakana uunganishe hizi tatu ndio ziweze kusikizana, ndio waweze kuverify hiyo register, wahakikishe ya kwamba inaenda na sawasawa na vile watu walienda kuregister.
Naam. Naam.
Na ikikuwa kwamba wakati wanaenda kuunganisha hizi teknolojia tatu na kukue na kwa Kiingereza kitu inaitwa compatibility problem. Maybe kuna kitu moja wako capture at the time of registration. Hiyo inaweza kuashiria nini? Itaitisha muda kwa wale watu wanaohusika na hiyo teknolojia kuhakikisha kwamba hizi teknolojia zote zimeshikana.
Naam.
Na hii kupasua hizi teknolojia zikuwe tatu ndio inakuwa mwanzo wa wizi wa kura Kenya.
Naam.
Ndio unapata ya kwamba kwa sababu unapata kuna register, ulikuwa unasikia kuna register 1 2 3 4.
Mambo kama haya, na ninaweza kurejesha kidogo.
Pengine kabla ya hapo, manake pia amesema kwamba amehakikishia Wakenya kwamba muda uliopo unatosha kwa wao kushughulikia hayo yote, lakini tukirejea tu nitakuwa nikikupa fursa kuyazungumzia hayo, lakini kwa sasa tutakuwa tukitua kidogo hapa kwenye NTV Sasa. Mtazamaji, usibanduke ulipo, manake tukirejea tutaendelea na mjadala wetu na pia kuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia hapa kwenye NTV Sasa.
Ni vipi umefaidi kutokana na uvumbuzi wa teknolojia? Wengi wanagusia teknolojia ya simu. Hapa naye anajiita Silas Mutiti anasema ni wachache sana hufaidika na uvumbuzi, sababu hela za kutekeleza uvumbuzi huwa hazipo. Bobo Ino naye anasema nimefaidi kuwasiliana na jamii yangu, wale wako mbali na mimi. NTV Sasa, hata sasa hii tunawasiliana na nyinyi katika NTV Kenya nikiwa Kisumu Dala. Asante sana Bobo Wino. Masuala ya teknolojia. Mwingine hapa ni Edu Bunge anasema mawasiliano na nimefaidika na mawasiliano na pia usalama uko sawa, kwani uhalifu umepungua, akizungumzia teknolojia ya kuweka kamera za CCTV kwenye matatu. Mairima naye anasema kidogo teknolojia imepunguza visa vya ugaidi kupitia kamera za CCTV. Paul naye anasema imewezekana kupitia teknolojia kunisaidia kufanya kazi zangu vyema. David Daud naye anasema teknolojia imeniwezesha kuhisi kama mtangazaji wa NTV, kuchangia masuala tofauti kwenye TV kama sasa hivi. Asante sana. Naye Edu Bungei vile vile anarejea kusema kuweka pesa kupitia mtandao wa simu unasaidia kupunguza uhalifu. Ni masuala ya teknolojia. Na mwisho tu Ismail Munga anasema teknolojia inatufaidi sana kwa kutuma au kupokea pesa kwa njia ya simu. Kongole kwa wavumbuzi. Bila shaka Dan Mule, nafikiri umepata kufahamu hayo. Mwingine mmoja tu hapa amezungumzia teknolojia ya kuweza kupiga kura kupitia mtandao ama kupitia simu, hasa akizungumzia wenzetu gaibuni ambao wanaweza kupiga kura wakiwa nchi tofauti. Je, Kenya hii ni rahisi hiyo kutendeka na itachukua muda gani na itachukua nini kwa hilo kuweza kufanyika?
Naam, mtazamaji, ndivyo hivyo. Asante sana Nimrod Taabu, akiwa tumepata kusikia maoni ya watazamaji ambao vilevile ni wageni wetu hapa studioni wakiwa mbali, vilevile wanatumia teknolojia kusema nasi na kuweza kutupa maoni yao na vilevile maswali. Mtazamaji, popote ulipo, fursa bado ipo, zidi kufanya hivyo na tutakuwa tukizidi kusoma maoni hayo. Lakini tukirejea hapa studioni, hakika nimepata kuyasikia yale ambao watazamaji wanasema, na hapo awali tulikuwa tumesikia IEBC wanasema yapi. Zekaria, nilikukatiza ukisema jambo, na vilevile nimepata kusikia kuna watazamaji wawili ambao wameelekeza maswali yao kwako. Kwanza nitakuruhusu umalizie yale mazungumzo uliokuwa ukizungumzia kuhusiana na kule kuagiza kule zile zabuni kutolewa upya kwa kuweza kupata mitambo haswa ile ya teknolojia ambayo itakuwa ikitumika wakati wa uchaguzi. Ulikuwa unasema kwamba unahisi kwamba huenda ikatumia ikafanya uchaguzi kusongeshwa mbele kidogo, manake sababu ya muda, ama ulikuwa unasema vipi kuhusiana na tajriba yako katika masuala ya teknolojia?
Ya kabisa. Mambo ya teknolojia yanahitaji muda, especially ukiangalia kwamba wanataka kuunganisha teknolojia tatu kwa moja ndio iwezekane kulingana na sheria iliyotolewa 2016 ya kwamba inafaa hizi yote ya kufanya registration ya voters, ku biometric verification ya voters na ile ya ku transmit results, inafaa zote ziunganishwe. Alitumia jina integration, ziwekwe mahali pamoja, ziweze kuchukua data mahali pamoja. So kwa hivyo hiyo jambo haliwezi likachukua maybe useme ya kwamba litachukua wiki 2 ama wiki 3, linaweza itisha muda zaidi na litaitisha watu walioelewa hiyo nyanja vizuri ya kwamba waweze kutembea na muda. Na jinsi ninavyoiona IEBC ikielekea, sioni kama tutapiga kura Agosti, naona tukielekea kitu Disemba ama zaidi ya hiyo. Na yes, hiyo ni mawazo yangu.
Huo ni mtazamo wako kama Zekaria, maanake IEBC wenyewe wamesema kwamba wanahisi ule muda uliopo unatosha. Naam.
Na kuna mtu ameuliza swali.
Naam, katika maswali ambayo ameulizwa maswali mawili.
Ameuliza swali. Ugaibuni kupiga kura.
Naam, kuna hiyo ugaibuni na kisha kuna mwingine amesema kwamba hii teknolojia inatumia hela nyingi. Sijui wewe katika kule kuanzisha ilitumia kiasi gani?
Yes, ukiongea juu ya hela, wacha nianze na lile.
Pengine uanze na hilo. Naam.
Wacha nianze na hela.
Naam, hakika.
Ukiangalia sasa IEBC ilikuwa inaitisha 45 billion kuweza kufanya hii election ya 2017.
Naam.
Na hiyo ni sababu ya kuprint hizo makaratasi na ma agents wenye wanakuwa employed running the whole exercise, inaenda kuchukua hiyo muda, hiyo pesa hizo zote. Na unajua ya kwamba wanatumia njia mingi, wanaongea juu ya elektroniki, lakini ukiangalia sana sana hii ni manual voting. Hata ukienda kupiga kura utapiga na karatasi.
Karatasi, naam.
Lakini ukiangalia upande wa simu ni kwamba hiyo makaratasi hayapo tena, yanaondolewa. Ya kwamba hakuna kuprint, hakuna hizo ballot tenders, hakuna mambo kama hayo. Na kura inapopigwa kwa simu inachukuliwa katika headquarters ya IEBC in real time mara unapoituma. Hata ukikuwa katika kitanda yako kwenye gari, bora kama mara ya kwanza tunaposema juu ya hii teknolojia ni kwamba lazima ukuwe umeenda katika kituo cha kujiandikisha kura, uchukuliwe biometric, kwa Kiswahili inasemaje? Biometric, vidole zako zichukuliwe, kila kitu, ndio simu yako na ID zikuwa activated kuchukua hiyo application. Hiyo wakati ndio mahali popote utakapokuwa utapiga kura kulingana na vile uliregister. For example, huwezi pikia mbunge wa Nairobi kama unatoka Turkana, itakutolea ule wa Turkana kulingana vile uliregister. So kuna vile tunaitengeneza inafanya mambo kama hayo. Na kuhusu ukaibuni, haya ni swala ambalo hata IEBC inashughulikia hata hivi sasa. Walikuwa wamepanga mbeleni ya kwamba wa Kenya wote dunia mzima mahali pale walipo, at least kwa zile countries zilizo bobea, ni kwamba wataweza kupiga kura katika Exactly.
Zilizo na Wakenya zaidi ya 3,000. Naam.
Lakini wakasema namna gani? Baadaye wakasema tutafanya tu East Africa, tutafanya tu hapa karibu karibu, hatutaenda mbali sana. Na hiyo sababu pia ni logistic problem. Lakini tungekuwa kama kuna mtandao wa kupiga kura na hawa watu wanaweza ruhusiwa tu kwenda katika mji ulio karibu nao, kama ni Washington, kama ni Atlanta, mahali penye karibu, uregister biometrically siku ya kupiga kura, kwa sababu umekubaliwa katika hizi IEBC na uko na hiyo application kwa simu yako, unapiga kura popote ulipo duniani penye kuna mtandao.
Naam, kwa hivyo mfumo wako unaopendekeza ungewezesha hilo.
So kwa mambo ya diaspora, hiyo ndio teknolojia ambayo tutakuja kushughulika nayo, lakini mambo ya kutembea na makaratasi ili hali tunafanya pesa kwa simu ni aibu kubwa sana kwa IEBC in the technology of mobile phones.
Naam. Sawa sawa, pengine vile vile tutakuwa tukitaka hapo baadaye kidogo tueleze kama kuna taifa lolote ambalo limetumia teknolojia hiyo ya simu na pengine ikafanikiwa, lakini kabla hujatueleza hilo, maanake najua hapo unaona midomo na kucheza cheza, uko tayari kuyazungumzia.
Yes.
Bwana Anderson, kuna ile swala la uchaguzi, na hapo awali kuna baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wamependekeza hata ili kuzuia yale masuala ya wizi ama udanganyifu katika siku ya uchaguzi waweke zile kamera za CCTV katika vituo vya kupigia kura. Unadhani kwamba ni jambo ambalo pengine tulilipuuza na pengine lingefaa?
Asante sana Mule, na kwanza sijui kama ilikuwa coincidence kukutana kwa studio na Zakaria na kuwa na IEBC wakieleza maneno ya upigaji wa kura, kwa sababu pia mimi ni mgombea wa kiti wa Meru wa senator. Apart from kwa biashara, nitapata fursa kwa siku nyingine.
Pengine utapata fursa siku nyingine kuja kuzungumzia yale ya siasa. Naam.
Mimi kitu moja ile nataka Wakenya waelewe ni kwamba teknolojia sasa na biashara yoyote ndio njia bora ya kufanya maneno katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu teknolojia imetupata na imetupata kwa njia ile iko sawasawa na wakati ule unafaa. Na kwa upigaji wa kura, hiyo teknolojia ya kutumia kamera za CCTV kwa vituo vya kupigia kura ilikuwa ni jambo nzuri sana, kwa sababu ingeweza kuonyesha, kwa sababu siku hizi kamera inaweza hata kuhesabu watu wale ambao wanaingia kwa polling station, inaweza kucapture uso ya mtu na ihesabu, na pia inaweza recognize pia ule mtu kwa system ya IEBC kama ule mtu anaitwa jina lile ambalo ameandikisha. Kamera tuko nazo zile zinafanya hiyo kazi. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo nzuri sana la kuweza kutumia kamera kuweza ndio election ikuwe credible. Kiswahili ngumu zaidi kidogo, lakini tunaweza kunio ndio election ikuwe credible, tungeweza kutumia pia kamera na kamera ni rahisi, sio expensive.
Naam, naam, iwe huru na haki. Naam.
Sasa zimekuwa bei rahisi na zinaweza kutumika kwa polling station zote kuangalia ya kwamba wapiga kura wale ambao wameandikisha ndio wanapiga kura.
Pengine utusaidie kidogo, maanake nyakati nyingi kumekuwa na wizi ama hata masuala mengine ya uhalifu, ukapata kwamba zile kamera zilikuwepo zikanasa picha, lakini huwezi kumtambua yule mtu kwenye ile picha. Tatizo huwa ni lipi? Hizi kamera ambazo unasema kwamba sio ghali ndizo zinafanya mambo haya, ama kuna aina gani za kamera ambazo zinafaa kutumika kwa masuala ya CCTV?
Ile kamera sasa tunatumia sasa inaitwa high definition na ingine inaitwa IP. That is the latest technology ambayo iko kwa dunia. Na ile masuala mnasikia ya kamera imecapture na haijacapture mzuri ni kwamba haijawekwa na wale credible companies. Imewekwa na wale watu ambao tunaita kwa biashara wale wa kando na ambao hawajaelewa na hawajasomea vizuri, because lazima watu wafanyiwe training kwa biashara ya kuweka kamera ndio waweze kuelewa kamera inafaa iwekwe namna gani, inafaa ipeleke field namna gani, inafaa iangalie pande gani. Kwa hivyo sisi tuko na hiyo program ya kutrain vijana wetu kwa ofisi na kutrain wa Kenya kuweza kuweka kamera vile inafaa kuwekwa. Kwa hivyo masuala mengine kidogo kidogo kama ile unasikia kamera haikuwekwa na ule mtu ambaye amequalify ama amehitimu kuweka zile kamera.
Na pengine tueleze, kuna wakati mwingine ambapo wale madereva na vile vile utingo wake, wale ambao wengi wamezoea kuwaita conductor au manamba, wanazima zile kamera.
Yes.
Hilo mnalishughulikia namna gani? Maanake wapo watazima basi wataendeleza ule uhalifu wao. Maanake hapa nchini Kenya wamekuwa wakihusishwa na masuala mengi ya uhalifu. Kwa hivyo wale ambao wanafuata ile mikondo, maanake wapo wale ambao ni waadilifu, wale wanafuata ule mkondo wanaweza kuzima na wakaendeleza shughuli zao.
Yeah. Muli, hiyo ni kweli, lakini teknolojia yetu iko mbele sana.
Hayo mnayakabili vipi? Naam.
Kwa sababu teknolojia yetu nimekuambia inafanya ile inaitwa online transmission. Na tuko na 24 hour system kwa ofisi zetu za kuangalia kupinpoint matatu zote. Na ikienda off namna hii, hata akifunika na mkono inatuma ka feed kwa ofisi, inasema hiyo kamera is impaired. Kwa hivyo tunaweza kuanza kuangalia ile gari.
Kujua moja kwa moja kuna.
Yes, moja kwa moja ya kwamba lile gari kamera yake haifanyi kazi vile inatakana.
Naam. Na pia inaonyesha gari kwa eneo gani, inaonyesha eneo pia.
Iko eneo gani? Inaonyesha iko eneo gani, inakimbia na speed ya namna ya kiasi gani, na inaendelea upande gani kwa barabara, kama ni upande wa kupanda ama ni kuteremka. Na pia tuko na kamera ambazo zinaangalia pia barabara. Ambazo, yes, na pia upande wa nje.
Au ziko upande wa ndani na pia upande wa nje. Naam.
Na hizo sasa tunaambia watu wa insurance na tumeongea masuala ya serikali. Tumeongea na serikali tuwaeleze sasa ikuwe sheria ya kwamba kwa sababu hiyo uhalifu iko kwa insurance, gari ikifanya accident ama ikifanya ajali inakuwa insurance inachukua muda mrefu sana kuweza kufidia mtu.
Kufidia mtu. Na
Sasa tunawaeleza kamera, sasa tumeleta kamera za kuweza kuangalia ni kitu gani kilitendeka.
Kwa barabara kabla ya ajali.
Kabla ya ajali na masuala kama yale. Na je, kumekuwa na masuala mengi kuhusu utoaji hongo, kuna wale maafisa wa polisi, maafisa wa kaunti.
Yes.
Mmeweza kunasa baadhi ya hao kwa kutumia zile kamera ama nyinyi hamjihusishi na hao nyinyi mna?
Sasa tuko na kamera, tunawaona kwa kamera vile wanafanya kwa barabara, na tunanyamaza kwa sababu hatuna sheria ya kuweza ndio maana tunasema tukienda mbunge itengeneze sheria ya kwamba zile kamera zinaweza peanwa ile feed ikuwe ni evidence ya kuweza kunasa wale watu.
Naam. Na mnanyamaza tu. Naam.
Tumeona wengi wa City Council pia kwa town, magari yetu ya maziwa ile ya Brookside, wakiweza kuingia kwa zile magari na kuchukua hongo. Lakini hatuna, yes, hatuwezi kutumia kwa serikali kwa sababu ya sheria.
Kwa hivyo video mnazo, lakini hamwezi kutumia kama ushahidi kwa sababu ya sheria. Naam, na iwapo nina matatu yangu pengine ile abiria 30 ama ile abiria 14, ningependa uniwekee zile kamera ndani na nje. Itanigharimu pesa ngapi kwa gari moja kupata zile kamera za hali ya juu ambazo zikipiga picha unaweza kumtambua huyu ni fulani na ikasaidia katika uchunguzi?
Yes. Tunaweka na 95,000.
Hiyo ni gari
Hiyo complete gari ndogo ya matatu ile ya 14.
abiria 14. Na kama ni ile kubwa abiria 33.
Hata hiyo the same because the number of cameras is the same.
Naam.
Yeah, nje na ndani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni vizuri umetuelezea hayo kwa kina tukapata kueleza.
Yeah, asante, asante.
Pengine turejee kwake Bwana Zekaria tukihusiana na swala hili la kufanya uchaguzi kwa kutumia simu. Kuna taifa lolote hapa ulimwenguni ambapo pengine limetumia ile teknolojia na ikapata kufaulu?
Nchi ya Estonia ilijaribu kupiga kura kutumia mtandao, na ilipojaribu ilikuwa na success.
Naam.
Haikuifanya, haiku roll out in the whole country, but ilikuwa ni success kwa hiyo nchi. Iliweza ku report results vizuri in a very quick way. Walijaribu kutumia tu mtandao, hao hawakuenda kwa mambo ya simu haswa, kama for example
Lakini mtu angeweza kutumia simu iwapo imeunganishwa na
unaona kama simu tutumie kama teknolojia ya USSD, hawakuenda katika hiyo laini, walienda katika kutumia mtandao na waliweza so, kwa sababu mahali popote ungepata mtandao ungeweza kupiga kura na iliwezekana, ingawaje haijaendelea kufanya hivyo, lakini ilikuwa inafanya pilot.
mtandao. Naam.
Na ukiangalia hata taifa kama ya Marekani haifanyi katika njia ya kusema kwamba wanafanya elektroniki kabisa, ni karatasi kuandika na kuweka. Lakini nataka utofautishe mambo mawili hapa. Swala la kuaminika. Swala la kuaminika. Ukiangalia mataifa yaliyoendelea na mataifa kama la Kenya linalokuja, kuna swala la uaminifu katikati. Maana utapata kwamba taifa kama la Marekani, taifa kama la Uingereza limeendelea, na unaweza pata ya kwamba visa vya kuiba kura viko chini sana, maana watu wanaaminika. Lakini ukikuja Afrika, ukielekea huku, ni ngumu sana kutrust mtu, kumwamini mtu achukue baloti yako aipeleke mahali pengine ndio ende ihesabiwe. Na hii ndio sababu ya kwamba kupiga kura na karatasi Kenya ama Afrika kwa jumla ni swala lililo ngumu, maana ndio wizi inakithiri mahala pale. Wataendelea kuweka kura katika hizo ballot boxes, wataendelea kuiba hizo kura sababu ya hizo kuzibeba. Hata
Naam, nadhani tayari swali ulikuwa tayari ushalijibu kwamba taifa la Estonia lilijaribu, lakini ulimwenguni hakuna taifa lingine ambalo limeweza kutumia.
yes, alijaribu kutumia mtandao.
Lakini manake tukiangalia hata idadi ya watu nchini Estonia si idadi kubwa, pengine walijaribu manake ni watu, manake kwa mujibu wa takwimu ni kwamba ni taifa lenye idadi ya watu takriban milioni 1.3. Hapa Kenya ni milioni 46.7 ama zaidi ya hiyo kulingana na takwimu za karibuni zaidi.
Atasaidia hiyo. Yeah. Yes.
Pengine ni kwa sababu ya idadi ndipo wakajaribu hiyo idadi ya Wakenya na idadi ya waliosajiliwa kuwa wapiga kura. Nadhani kwamba Kenya tunaweza kufanya hilo.
Basi inawezekana, maana ukiongelea hivyo unaangalia kama ule mtandao utaweza kubeba hizi kura zote milioni 46.
Naam. Naam.
Kitu ni kwamba saizi karibu wa Kenya zaidi ya asilimia 80 wako na simu, na vile tunaongea hivi kwa kila sekundi na kwa kila dakika kuna mamilioni ya pesa ina change kwa simu, inapita kwa simu.
Natembea kupitia simu. Madamu umetaja kwamba asilimia 80 ya Wakenya wana simu, wale asilimia 20 ambao hawana simu wataweza kupigaje kura?
Exactly. Yes. Ya, au tunawaleta pia, tunaweka katika ule mtandao, tunafanya ya kwamba kuna kitu inaitwa voting booth.
Naam.
Voting booth ni kitu kama tuseme kama hiyo kompyuta yako, lakini wakati unaenda kupiga kura iko yes.
Naomba nikukatize kidogo, kuna mtazamaji ambaye amepiga simu. Naam, Madhenge wapo na tupata, tunakupa fursa kutupa mchango wetu hapa, mchango wako hapa katika NTV sasa.
Na mchango wangu, habari zenu. Habari zenu.
Salama sana Madhenge, tupe mchango wako.
Mimi kuna swali moja kidogo. Halo?
Endelea.
Niko na swali moja kidogo ambalo ukiangalia nimesoma katika ESI newspaper.
Kuna swali, kuna wanalalamika kwanza, wanasema hii database ya IEBC itakuwa hacked. Sasa nataka au wataalamu watuelezee ni kwa nini database ya IEBC itakuwa hacked na ni wakati huu tunataka uchaguzi uwe salama na wa amani. Alafu swali la pili, kuna wakati hapo Chebukati alipokuwa hapo katika studio ameulizwa swali akasema kama wanafanya mkutano private, mkutano wa private na Jubilee kuhusu mambo ya kuwafanyia uchaguzi katika chama yao. Inaruhusiwa kufanya mkutano private kando ama watu wa Jubilee kuja ofisini kwa IEBC kufanya mkutano ya kando ambayo pia inaweza kutia wasiwasi hao watu hawa wengine
Asante. Asante sana bwana. Asante sana Bwana Madhenge. Tumekupata na tumepata maswali yako japo yamegonga kando kidogo ya mada yetu, lakini ndio hivyo tumepata kukusikia ukizungumzia masuala hayo. Umezungumzia masuala ambayo hakika utapata fursa ya kuweza kupata majibu siku ambapo tutakuwa tukijadili masuala ambayo yanaambatana na hayo moja kwa moja. Lakini pengine kidogo tu kuhusiana na swala hili la wale tapeli katika mitandao, ni swala ambalo pengine Bwana Zakaria unaweza kulizungumzia. Ni vipi ambavyo IEBC inaweza kuzuia watu kutapeli mitandao yao, na vile vile wewe katika ule mtandao wako wa kutumia simu kupiga kura kutumia simu unaweza kuzuia kuhakikisha kwamba watu hawajaongeza zile takwimu? Maana unajua katika simu si kwamba ni kura zimebebwa pale, ni takwimu tu, idadi zinaongezeka na mambo kama haya.
Swala la teknolojia, teknolojia inabadilika kwa kasi sana. Kila siku teknolojia inabadilika. Na ukiongea juu ya watapeli kuingia katika ule mtandao, ni kwamba pengine vile umeijenga kuna mahali umeiacha in your code, kuna vile umeiacha umeifungua kwa wale watapeli kuja kuingia na kuweza kushusha mtandao wako. Na sana sana italingana na ule mtu mwenye ametoa hiyo teknolojia, maana hajaijenga vizuri, hajafunga hizo security loopholes, hajazifungia vizuri. So unaweza pata, for example, unaweza jiuliza swali ya kwamba kama unajua mambo ya mtandao, kuna hii shirika inaitwa PayPal ambalo tunazitumia kwa hii digital currencies, imebobea sana dunia mzima, actually inaongoza. Swali ni kwamba mbona shirika kama hilo haliwezi likaingiliwa, haliwezi likahakiwa? Mfano mwingine ni kama Google ina run services zake zote, na kuna mashirika mengi hata hapa hivi Kenya ambayo hata M-Pesa ambayo ni ngumu kuingia na kusema kwamba utachukua pesa uziweke katika akaunti yako. So wamejaribu kufunga hizo njia ya kwamba isiwezekana, lakini IEBC hapo ndio kunaweza kuwa na swali na kwamba pengine kwa ile code vile wametengeneza ule mtandao wao yawezekana.
Naam.
It's a possibility.
Naam, hakika kwa sasa tutakuwa tukitua tena kidogo. Kuna swali ambalo ulikuwa ukijibu kabla ya simu kupigwa, utatupa majibu baada ya mapumziko kuhusiana na wale ambao hawana simu, watapiga simu vipi? Simu moja inaweza kutumika na wawili ama moja akishapiga ndivyo hivyo, na kisha vile vile tutakuwa tukisikia mengi zaidi kutoka kwake Anderson. Mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kutegea NTV Sasa. Tunazidi kusonga mbele, tutatua kidogo, lakini tukirejea kuna taarifa zetu za NTV Sasa na vile vile tutaendelea na mjadala wetu. Nawe pia una fursa ya kuzidi kuchangia katika mtandao wetu ya Twitter na Facebook, kivumio chetu ikiwa ni NTV Sasa katika Twitter na Facebook. Zidi kutuma mchango wako pale kuhusiana na namna ambavyo wewe umepata kunufaika kutokana na uvumbuzi wa teknolojia hapa nchini. Tukirejea tutasoma maoni zaidi na kisha tutazidi kukupasha.